Kulingana na jamii jinsi inavyochukulia, inafikiri kwamba ni sahihi, lakini ukweli ni hapana. Hii ni sawasawa na kusema kwamba, niseme kwa lugha rahisi, ni sawasawa tuseme unakuwa na friji lako, lakini unakuwa umelijaza chakula. Chakula ambacho yani unaenda unakuwa tayari limeshajaa chakula. Alafu na kesho unaenda sokoni, unaenda kununua chakula, unakuja unakijaza tena. Kwa hiyo unajaza chakula kwenye friji, chakula ambacho hakihitajiki. Kwa hivyo hivyo na mtu akiwa mnene haimaanishi kwamba anakuwa na afya bora, anakuwa na kiasi kikubwa cha chakula ambacho cha akiba ya chakula ambacho mwilini mwake hakihitajiki. Na hii inampa uwezekano wa kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa mfano kama kisukari, hata watoto pia wanapata kisukari, hata watu wazima wanapata kisukari au matatizo ya shinikizo la damu. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo ni vizuri kwamba haimaanishi kwamba ukiwa mnene utakuwa umesolve tatizo la afya yako. Hapana. Afya ni vizuri ujue, ili kuepukana na changamoto hii lazima ujue unakula chakula gani na unakula kwa kazi gani, kulingana na umri wako. Unakula umri wako unahitaji chakula gani. Kwa mfano mahitaji ya chakula cha mwanamke na mwanaume ni tofauti. Lazima ujue na jinsi yako chakula unachokula ni chakula kulingana na jinsia yako. Unakula chakula gani? Sio unafakamia tu chakula ili mradi tu unajaza tumbo. Hapana. Kwa ulaji wa chakula lazima uzingatie mahitaji yako pia pamoja na afya yako. Lazima uzingatie. Moja ya changamoto ya afya duni, kwa mfano kama nilivyosema awali, mtu akiwa na chakula, kwa mfano akiwa anakula ulaji usiokuwa na tija, wanakuwa na uwezekano wa kupata kwa mfano kama zile changamoto nilizozitaja. Kwa mfano unaweza kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa mfano kama nilivyosema kisukari, shinikizo la damu. Pia kwa wengine labda unaweza kukuta pia kuna changamoto nyingine ya pili, unakuta watu wengine wanakuwa na uzito mdogo, wanakuwa na tatizo la ukondefu. Pia hata changamoto ya kinga yao mwilini kinga ya mwili inakuwa iko chini sana. Ndio wanakutana na changamoto ya wanakuwa wanalazwa hospitali mara kwa mara. Na kijamii hii inaumiza sana, kwa sababu unakuta mzazi au mlezi anatumia gharama nyingi sana kwa ajili ya kulipia gharama za matibabu, ambao pesa hiyo ungetumia katika kufanya shughuli zako zingine za kimaendeleo. Kwani vizuri, kwa mfano kama ukiona mwanao aidha kama ana uzito mkubwa sana au ana uzito mdogo sana, ni vizuri ufike kituo cha afya ukutane na wataalamu. Kwa mfano hapa Kitete, kama kwa mfano idara ya lishe nipo mimi. Ukija hapa Kitete sema nataka nionane na afisa lishe, njoo tujadiliane kuhusiana na masuala ya chakula. Tupange utaratibu, tuepukane na tukisema lishe haimaanishi kwamba ni gharama kubwa sana katika kutatua jambo hili. Hapana. Na kwenye kupanga chakula, tunapanga chakula kile kile ambacho kinapatikana kwenye jamii. Siwezi kuambia kwa mfano asubuhi labda ule kipande cha baga, hapana. Siwezi nikakwambia asubuhi labda wakati unakunywa chai yako lazima unywe ule na kipande cha sausage, hapana. Lishe tunapanga kulingana na chakula kile kinachopatikana kwenye jamii yetu. Kwa mfano kwenye kipengele cha matunda, unajua kwamba kwa mfano mapera yana kiasi kikubwa cha vitamini C tofauti na machungwa. Je, unajua katika jamii yetu tuna matunda kwa mfano kama zambarau? Je, hivi unajua katika jamii yetu kuna matunda kwa mfano kuna ubuyu? Hivi unajua kwenye jamii yetu kuna matunda kwa mfano kama ukwaju? Wanyamwezi wana matunda kwa mfano kama ntonge au ntalali. Kwa hiyo ukija tutajadiliana matunda yale yanayopatikana kwenye jamii. Haimaanishi kwamba lishe yani inakuwa ni vidudu kubwa sana ambalo linahitaji utumie gharama nyingi sana, hapana. Wewe njoo Kitete, sema nimekuja kunitaka niungane na afisa lishe wa Kitete. Njoo tujadiliane, tupange mikakati, tusaidiane, tusaidie hiki kizazi cha Tanzania. Tutengeneze jamii kama ni watoto wenye akili ndio watakaokuwa baadaye na watakuwa ni madaktari wetu, watakuwa viongozi wetu. Hatuwezi jua siku moja tutakuwa na rais ambaye anatoka katika mkoa wetu wa Tabora. Itakuwa ni fahari sana. Hebu njoeni kama wananchi, njoeni tujadiliane, njoeni tupange, tuangalie namna bora ya kusaidiana. Watoto kwa mfano tuseme watoto kuanzia kama ulivyosema, kwa mfano huyo darasa la kwanza, wengi wanakuwa na umri chini ya miaka 7. Hao watoto kwa hiyo hata ukiangalia unani kitaalamu, hata ukichukua uwezo wa tumbo lao, wanakuwa na matumbo lao yanakuwa bado ni madogo sana. Kwa hata ulaji wa chakula wanakula kidogo sana, alafu wanaondoka, wanasema wameshiba. Kwa alafu wanakuwa na michezo mingi sana. Kwa matumizi ya nishati mwilini yanakuwa ni makubwa sana. Ni wape kongole kwa hiyo kuja na hili wazo la kuanzisha huu mradi wa watoto kupata uji shuleni. Hii inawasaidia na hiyo katika tunaishi katika jamii ambazo tunajuana.
Wengi kwa uwezo wa kipato tunatofautiana. Kwa hiyo watoto kupata uji shuleni kwanza itaongezea hata uwezo wa kuwa wasema wanakuwa wasikivu darasani, wanakuwa wanaweza kumsikiliza mwalimu kwa sababu wanakuwa hawana njaa. Kwa wanakuwa na uwezekano baadaye wanapata uji, wanakuwa wameshiba kulingana na mahitaji yao, wataka wanakuwa wanashiriki katika shughuli zingine, kwa mfano kama shughuli za michezo, kama inakuwa inawasaidia vizuri. Kwa hiyo ni wazo zuri sana ili na shauri hata wazazi kutoka majumbani, ni vizuri kwa mfano asubuhi mtoto anapotoka nyumbani muandalie kwa mfano hata kama ni uji. Hata kama ni uji. Tena uji ule ni rahisi sana. Chukua unga wako wa ugali, kama ni dona wa Nyamwezi, siwezi nikabadilisha mtindo wa maisha katika familia. Kama wanaokula sembe, wanapika uji wao vizuri asubuhi, lakini nini cha kuongeza? Kama una uwezo wa kupata mtwili, natumia neno mtwili kwa sababu Tabora lina wakazi asili ya Tabora ni Wanyamwezi, nadhani wananielewa. Lakini kwa wengine ndio tuseme karanga za kusaga au kwa wazungu wanaita peanut butter. Asubuhi unapika zako uji vizuri, alafu unaweka peanut butter au mtwili. Asubuhi mtoto anapata kikombe cha uji. Mwingine anaweza akasema mbona sina uwezo sasa mimi wa kuweka nani mtwili au peanut butter kwenye uji wangu? Suluhisho lipo. Kwa hiyo unachukua tu unapika uji wako vizuri, unadondoshea mafuta yale ambayo unatumia kupikia, kukaangia, tuseme matembele, mchicha, dagaa, yani mafuta haya haya. Kwa lugha rahisi unasema kama kwa mfano mafuta ya alizeti, kama mafuta ya alizeti kwa ndugu zangu wa hapa wanaita mafuta, kwa mfano mafuta ya mawese kutoka kienda kiwandani wanatengeneza yanakuwa mafuta ya korie. Kwa hiyo anadondoshia kidogo kwenye uji. Kwa hiyo uji, chakula chochote chenye asili ya mafuta kwa mfano huwa ni kitamu. Kwa mfano ili unielewe vizuri, kwa mfano ukichukua kisamvu ukiweka karanga au mtwili, kwa asili huwa watu wanakula kisamvu kingi sana. Lakini kwa ujazo huo huo mtu ukimpa chakula kisamvu ambacho kilichowekwa mafuta ya kawaida, mtu anakula kisamvu kidogo. Haimaanishi kwamba kisamvu ni kitamu. Kwa hiyo changamoto inakuwa ni kwamba karanga tamu ndio zimepelekea mtu anakula kisamvu kingi. Hii inamaanisha nini? Hata kama uji ukiweka mtwili unakuwa ni mtamu, haimaanishi, haina haja ya kuweka sukari. Na ikitokea kwamba kama mtwili hauna, unakuwa unadondoshia kidogo kinani, unapika uji wako, unachukua kwa mfano kile kijiko kidogo kile cha sukari kile kidogo, unadondoshia kijiko kimoja cha mafuta kwenye uji wako. Mtoto anapata asubuhi, anakunywa uji wake, anaenda shuleni. Sio lazima useme kwamba mimi sina hela ya kununulia vitumbua, sina hela ya kununulia mandazi, labda sina hela ya kununulia madulo. Hapana, mtengenezee uji wako asubuhi, mwekee mtwili kama ipo, kama hamna mdondoshie na mimi, kama mafuta hamna, lakini ile kopo lishi mafuta kabisa. Unachukua kopo ambalo ulinunulia jana mafuta, na kama unataka umempakia, umepika, ukaungia mboga zako mafuta kama maisha, lakini ukidondoshia kuna kwa bado kuna matone. Kwa hiyo utamsaidia mwanao kwa asubuhi anaondoka nyumbani akiwa amepata kitu. Yakifika shuleni kama hivyo mwandishi ulivyonioje, ikifika saa 5 tena ana huko shuleni kama kuna taratibu wa kupata chochote chakula anapata. Kwa hiyo akirudi mtoto anakuwa ni mchangamfu, hata uwezo wa kushiriki masomo yake darasani anakuwa ni mchangamfu. Kwa hiyo tutazalisha taifa ambalo inakuwa na tija baadaye, inaweza likaja kutusaidia. Maana hawa ndio madaktari wetu watarajiwa. Changamoto kubwa ni uelewa. Changamoto kubwa ni uelewa. Changamoto ya pili ni kipengele cha uchumi. Na tukianza na kipengele cha uelewa, tunaishi na jamii ambayo nasema tunaishi kulingana na jamii inavyoishi. Kwa hiyo tumekalilishwa ulaji wa vyakula ambavyo kitaalamu sio vya lazima. Kwa mfano, unapika uji wenye mchanganyiko wa mahindi, kwa mfano pia kuna ulezi, kuna ngano, kuna mtama, kuna labda wengine wanachanganya na uwele. Hili ni kundi moja la vyakula. Kwa kitaalamu utasema ni kundi la yenye asili ya wanga. Kwa mbali unakuta mwingine labda anaongezea karanga mwenye uwezo, au mwingine anaongeza mbegu za maboga. Kwa hiyo unaona hapa umetengeneza chakula chenye mchanganyiko wa makundi mawili. Hivi unaweza ukasimama barabarani ukasema mwanangu nimempa chakula chenye tija? Hapana. Kwa hiyo uelewa wa jamii. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili tukisema kenye uchumi, unakuta watu wengine uchumi uko chini, kwa hiyo anabaki analaumu, sasa mimi sina uwezo, nitafanyaje sasa? Sina uwezo wa kumwandalia chakula ambacho kile ambacho kinashauriwa.
Ukimuuliza kinashauriwa na nani, hana taarifa. Yaani hawezi kukuambia chanzo cha taarifa rasmi. Anakuambia tu nimeambiwa tu na nani sasa. Wengi huwa mfano akija Kitete huwa nauliza kwa mfano umepewa taarifa na nani? Wengi huwa wananiambia labda unaweza kukuta kwa lugha rahisi namwambia umeulizwa, umeambiwa na shosti yako, au inamaanisha na rafiki yako, au na jirani yako, au na unaweza kukuta kwambia anakuambia nimeambiwa na mama mkwe. Hapana. Kwa hiyo unapata zile taarifa unazozipata zinakuwa sio sahihi. Pia kwa wale ambao wenye uchumi mzuri unakuta wanatengeneza sasa ule uchumi wao unawapelekea wanatengeneza chakula ambacho yani hakina manufaa sana. Unakuta chakula ambacho ndio unapelekea watoto wanakuwa na miili mikubwa, wanakuwa na uwezekano baadaye kupata labda kwa mfano magonjwa ya shinikizo, labda shinikizo la damu au labda magonjwa ya kisukari, au wengine wanaenda hata matatizo ya figo. Inakuwa ni changamoto sana. Mimi nafikiri cha kwanza kabisa tukubali tuwe tunaenda kupata taarifa rasmi kwenye vyanzo rasmi vyenye taarifa sahihi. Kwa mfano kama ulivyokuja hapa Kitete, tumejadiliana na wewe. Mimi nawashauri wataalamu, nawashauri wananchi kwa ujumla. Kama uko hapa, kama kwa mfano kama uko hapa maeneo ya manispaa ya Tabora, njoo hapa Kitete, njoo tujadiliane. Lakini kwa ulioko au ulioko karibu na kituo chako cha kutolea huduma za afya, nenda kwa wakute wataalamu wakupe taarifa sahihi. Usiishi kwa mazoea. Hii inakupelekea unakuwa unatengeneza yani mkusanyiko wa vyakula ambavyo havina tija. Unajiongezea kwanza, unajiongezea gharama ya maisha. Tunaishi tunatofautiana uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo unajiongezea gharama za maisha. Unanunua vyakula ambavyo unadhani kwamba vinakusaidia, kumbe unakuta unanunua kundi moja la vyakula. Kwa hiyo njoo tujadiliana, au nenda kituo cha afya ukapewa taarifa sahihi. Usiishi kwa mazoea.